Kwa hivyo CAF wamesema 10, lakini sisi labda tutaongeza mmoja ambaye tunamhitaji immediately kwenye dirisha dogo, lakini tuko tayari kuongeza tatu, wanne, watano. Unajua hiyo la kwanza, lakini la pili, issue ya Kagere, nyinyi next week, tulieni next week, sio mbali. Unajua nisiharibu nini ladha ya tunajenga sisi mitandao yetu ili angalau huko mbele na sisi tuweze kuvuna na kupata income stream, unajua. Kwa hivyo tuachie hawa wenzetu, lakini unajua nini, Simba is very smart, my dear, very smart bwana. Unajua tunaona mbali, eh? Kwa hiyo imefika hiyo.
Ungetudokeza kidogo tu labda hiyo next week tusubirie kitu gani?
Next week naona Jumanne, Jumatano tutaanza kutangaza wachezaji ambao wamesign na nini na nini. Kwa hiyo mtapata habari zote. Sijui saa 7, saa 8 mtachagua nini kwa muda wenu. Eh? Okay, naona la tumemaliza.
La mwisho.
Right, last question, last question.
Nadhani utakuwa umefuatilia katika mitandao ya kijamii, ndugu Hans Poppe amekuwa akitrendi sana kuhusiana na mwenendo mzima wa wachezaji wa klabu ya Simba. Natamani kujua katika bodi hili mmelijadili na mmefikia wapi. Amekuwa akilaumu wachezaji wanacheza chini ya kiwango na ana wasiwasi kwamba hata matokeo ya timu yanachangiwa na hao wachezaji kwa namna moja ama nyingine.
Unajua kwanza tumekubaliana kwamba hakuna board member ambaye ataruhusiwa kuongea na press,
Bila ruksa.
na kama akiruhusiwa itakuwa kwa idhini ya mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Kwa hivyo Hans Poppe hataongea. Kama mimi nikimruhusu akaongee jambo, tutakubaliana akaongee jambo gani. Kwa hivyo hilo ambacho amesema tuyaache, sisi tusonge mbele.